Kanisa tumejitenga kama kisiwa, lakini tunayafanya haya kwenye huduma yangu, kukubaliana na kile ambacho serikali inafanya, kuiambia serikali kwamba kile mnachokifanya na sisi hata kwa asilimia robo basi moja tunaweza tukafanya. Kwa hiyo haya yote ni kusema kwamba tunaungana na serikali katika kumbariki Mtanzania mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulipokuwa tunakabidhi nyumba ya kwanza, kuna kitu Mheshimiwa Jerry Muro aliongea, mimi nikakiandika kabisa mahali. Alisema kwamba duniani mtu mmoja anapookoka, kule mbinguni mbingu inafanya nini? Inashangilia. Akasema Mtanzania mmoja anapofurahi, Tanzania nzima inafanya nini? Ninaweza nisiweze kufanya kwa Tanzania nzima, lakini alisema ukisababisha kicheko kwa Mtanzania mmoja, hicho kicheko ni cha Tanzania nzima. Na ni kweli. Ndio maana leo, na hivi uweze kuamini, ndio maana leo ukimjeruhi Mtanzania mmoja, serikali inahamia pale kwako inakudaka. Kwa nini? Maumivu ya Mtanzania mmoja ni maumivu ya nchi. Furaha ya Mtanzania mmoja ni furaha ya nchi nzima. Kwa hiyo tunakubaliana na serikali, tunaiombea serikali, na si tu kwamba tunaiombea, kile tunachoweza kufanya kidogo tunafanya kwa serikali. Serikali imeamua kuwa serious, serikali inapiga kazi. Hii tunaweza tusiku. Kwani tunabisha jamani? Kwa asilimia kubwa na asilimia nyingi tunaona kwamba serikali imefanya sehemu yake, na mimi nikasukumwa ndani, kumbe tunaweza tukaungana na serikali na sisi hata kwa asilimia kidogo tukagusa watu. Niongee kitu kimoja kwa Wakristo. Tumefundishwa injili moja ya kulimbikiza fedha kwa mtu mmoja. Lakini Biblia inasema sehemu za utoaji ni nyingi sana. Kwa watumishi sawa, lakini kwa maskini, kwa wasio na uwezo na kwa wahitaji. Lakini tumefundishwa injili moja ya kulimbikiza kwa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo inafika sasa mahali mtumishi mmoja ONESMO ana gorofa 100, ana magari 200, lakini kuna bibi hapo kushoto ama jirani na kanisa anakufa njaa. Hii ni kwa sababu tunashindwa kupanua wigo wa utoaji. Ndugu zangu, Biblia inaongea kwa habari ya udongo mzuri, kwa habari ya mwamba, kwa habari ya barabara. Biblia inasema kuna mtu alienda kupanda mbegu, zingine zikaanguka barabarani, zingine zikaanguka juu ya mwamba, hazikuota. Zilizoota ni zile ambazo zilienda kwenye udongo mzuri. Lazima tutafute udongo mzuri. Udongo mzuri ni wahitaji, udongo mzuri ni watu kama hawa. So watu wote waliotoa, napenda niwaambie kwamba tumetoa kwenye udongo mzuri. Amen. Wale ambao wako kwenye huduma, hakuna mchango ninaofanya kuelekeza kwangu, lakini na ujasiri wa kuchanga fedha kwa ajili ya hao watu ambao wanahitaji mguso wa kiroho. Tunaishi kwa ajili ya wengine.
Amen.
Tunaishi kwa ajili ya wengine, na tumeona kwamba unaweza kumfanya mwingine akajivunia kuishi kwako. Nataka nikwambie kitu kimoja, kama hakuna mtu anayefaidi kuishi kwako, bado haujaanza kuishi. Kama hakuna mtu anayefaidi kuishi kwako, bado haujaanza kuishi. Maisha yako yanakuwa ya maana pale unaposababisha kicheko hata kwa mtu mmoja, utakuwa umefanya jambo la maana. Hakuna mtu atakaye kukumbuka kwa kile ulichokipokea, ila kuna mtu atakukumbuka kwa kile ulichokitoa. Na hatutoi kwa sababu tunacho, tunatoa ili tukawe navyo.
Amen.
Hii ni nyumba ya pili, itakuja na nyumba ya 20, ya 40, ya 1000, tutazitoa. Ninamhakikishia kiongozi wetu wa wilaya ambaye ndiye rais wetu kwa upande wa ngazi ya wilaya kwamba tuko na yeye, anawajibika mno, na sisi amsha amsha imeingia kanisani, tunawajibika. Serikali imekuwa makini sana kwenye masuala ya mapato, na sisi kanisani tuamue sasa tuwe makini na kile kidogo kinachopatikana, mambo yataenda. Na ikiwa hivyo tutaona mambo yataenda vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii ni nyumba ya pili ambayo tulikuja kuijenga, na hii ni baada ya wakati tunagawa mahindi, tuligundua kwamba kuna watu wenye uhitaji kama huu. Na huyu bibi nyumba yake ilikuwa hapa, lakini haikuwa na sifa ya kuitwa nyumba, haikuwa na kigezo hata cha kufananishwa kwamba unaweza ukaishi pale. Iko pale. So tukaona sasa ni waombe watu wa Mungu tutoe hiki ambacho tumetoa. Watu wengi wanapoona utoaji kama huu wanashtuka, lakini wacha niwaambie, wakati tunakabidhi nyumba ya kwanza, mkuu wa wilaya alikuwa kwanza kutoa mchango kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya pili, na alitoa chote alichokuwa nacho.
Hallelujah.
Na kwa sababu mkuu wa wilaya nimekuwa makini na usimamizi wa fedha za watu kwenye haya mambo ya kiroho, ile fedha uliyotoa ndio iliyonunua madirisha haya pamoja na mlango unaoona hapo. Na ikabaki shilingi 1000 ikanunua vent na risiti ipo. So Fedha aliyotoa imetutosha hapa zaidi ya 340,000, imetosha kabisa na imekuwa hapa. Sina mengi ya kuongea, ila kila mtoaji, wale watu ambao wako kwenye huduma yangu niliokuja nao hapa, naomba muone hii na muone kwamba kazi mnaofanya nyie ni njema. Utukufu ni kwa Yesu Kristo aliyetupa neema. So bibi, tunakupa zawadi hii. Ninachowaomba kitu kimoja, mniombee.
Amen.
Mzazi wangu aliyetangulia hapa, baba yangu alishatangulia kwa Mungu, lakini ninachokifanya ni matokeo ya kile alichonifundisha. Kwa hiyo bado mzee Anaeli maisha yake yanaendelea kuongea kwa sababu nafanya kile alichonifundisha. Mimi nisiongee sana kwa sababu Mungu ndiye ametenda sana. Nafikiri niishilie hapo, lakini Mungu awabariki sana sana. Nafikiri mpaka hapo mwenyekiti wa kamati nisiendelee kuongea. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.